Kwa kweli 100% mimi naisupport kwa sababu kwa miaka mingi mwanamke amekuwa akidhalilika bila kuonekana uchangiaji wake katika ndoa, kwa sababu yuko nyumbani, haendi, haajiriwi. Sasa kila mwanamume akitoka akirudi anadhania kuwa yule zile kazi anafanya pale ni kitu kidogo sana, kwa hivyo hakistahili hata malipo. Alafu wengi hawajajua kuwa katika zile pesa unaamua ama yale malipo utaamua kuwa utakuwa wamlipa, ni sawa na yeye kuwa atoke aende sehemu akatafute kazi aajiriwe, awe anapata kipato chake, kwa sababu wengine wana vipaji, wengine wana taaluma, lakini wameamua kuziwacha ili kukaa nyumbani kulinda familia. Kwa hivyo kulinda familia ni jukumu kubwa, na ndio maana ukaambiwa hakuna mwanamume aliyeendelea kimaisha bila mwanamke, kwa sababu mwanamke amekuwa mshirika mkuu katika mapato yake, katika amekuwa mkuu katika mipangilio yake na katika ndoto zake, kwa sababu yule mwanamke asipo support ndoto zako ama ndoto zenu, sehemu yoyote enda, hakuna step ambayo utamake.
Mhm.